Utengenezaji wa sabuni za kipande haimaanishi kwamba lazima uwe na mitambo mikubwa ndipo uweze kuzalisha sabuni zako za vipande au sabuni za kuogea. Karibu sana kwenye Ujasiriamali msikilizaji, uko na mimi Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia masomo mbalimbali ambayo yatakujengea wewe uwezo wa kuweza kuyatengeneza, kama vile kuna sabuni ya magadi, kuna sabuni za vipande, kuna sabuni za kuogea aina mbalimbali, pamoja na sabuni za miche, za rangi na formula mbalimbali. Kwa karibu sana. Ikiwa basi unahisi chaneli hii ni muhimu sana kwako wewe, unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata masomo na mafunzo mbalimbali. Hivyo ukihitaji madarasa kupitia WhatsApp au unahitaji nakala ya kitabu soft copy pamoja na hard copy, unaweza ukanitext WhatsApp kupitia WhatsApp namba 0783 50 09 71. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Msikilizaji, kumbuka kwamba hauhitaji kuwa na pesa nyingi kiasi fulani ndipo uanze kuzalisha sabuni hizi kwa kutumia mashine au mitambo. Nafahamu wazi kwamba wajasiriamali wengi lazima tuanzie chini. Hakuna mtu ambaye anaanzia juu hata siku moja. Mtu yeyote yule ambaye anajitafuta lazima ataanzia chini hatua kwa hatua. Na nafahamu wazi kwamba ukianzia chini hauwezi ukawa na nguvu ya kuwa na mashine ya kuweza, yani nikizungumza mashine nazungumzia ile mashine ambayo unaweza kutumia hot process kwa ajili ya kuzalisha sabuni kama hizi. Hizi sabuni ukiangalia video ambayo ilipita nitengeneza manual kabisa, nimekoroga kwa mkono, kwa mwiko, nikamwaga kwenye mold ikaganda, nikaanza kukata kwa kutumia mashine ambayo nimetengeneza mwenyewe ya mikono, sio ya ambayo inatumia umeme, hapana. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba mjasiriamali unapaswa kuwa mbunifu. Katika hicho hicho kidogo ulicho nacho unapaswa kuanzia hapo ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka kwamba hatua kwa hatua lazima utafika pale ambapo ulikuwa unakusudia. Hakuna mtu anayeanzia juu hata siku moja. Sasa katika ufungashaji wake pia, siku ya leo kuna hiki kimashine nakitumia hapa, lakini pia siku zingine huwa natumia mshumaa kwa ajili ya kushona hizi sabuni. Nakumbuka hii ni hatua ya kwanza ya ufungashaji. Sabuni hizi nazifungasha kwenye nylon. Yes, nafungasha kwenye nylon namna hiyo, lakini baada ya kufungasha kwenye nylon, hatua nyingine ambayo inafuata basi nafungasha kwenye boksi ambalo linabeba katoni nzima ya sabuni zetu za kuogea au sabuni tiba. Kwa karibu sana kujifunza maarifa haya yote ambayo naelekeza humo ukitaka kujifunza zaidi, kwa sababu huku kwenye video sijaweka kila kitu wazi kama vile vipimo na hizo secret mbalimbali ambazo zinaweza kukujengea wewe uwezo wa kufika mahali na kuweza kuzalisha bidhaa kama hii hapa, vipimo, ratio zile za kutumia, aina ya formula, uandaji wa malighafi, ni ingredients gani ambazo zinahitajika. Hivyo vyote nimeweka kwenye kitabu, na kwa wale ambao wanaingia katika madarasa yetu ya WhatsApp basi wanaweza wakapata elimu hii. Hata wewe unaweza siku ya leo ukiamua, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Subscribe. Kumbuka siku zote kitakachokuletea maendeleo kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Namna unavyoamua, namna unavyofikiri, namna unavyochukua hatua na namna unavyofanya tathmini mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe. Hayo mwisho wa siku yakijumuishwa pamoja inakuwa ni ujumla wa matokeo katika maisha yako. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Karibu kwenye Ujasiriamali.